Now, in the county of Murang'a, five families at Kagira village in Kandara have been left homeless after irate Bodaboda operators torched their houses. The bone of contention is the theft of motorbikes. The Bodaboda operators accused some members of the said families of being involved. The accused individuals have denied being involved in the crimes, and the area MCA, Moses Murigi, confirmed the incidences, describing them as being retaliatory attacks following the death of 8 Bodaboda operators within a span of 2 months.
Hapa kijiji chetu kulitokea watoto wawili wa hii kijiji. Sasa tulisikia duru, nikaambia bwana wangu kuna duru inaendelea huku. Tukafikiria ni mama ya Maina anachapa. Sasa kutoka nje tukasikia kama kunaendelea duru kabisa, tukatoka mpaka huku. Sasa kukuja tukakuta watu wa motorbike wamejaa huku, wanasema wanataka hiyo motorbike yenye imeibiwa.
Kijana akaingia, akaenda akasalimia soso, akapokewa vizuri kama mtoto wa nyumbani amerudi, amekaa kama miaka 2 hajarudi hapa na akapokewa. Soso mtu mzee ako na miaka 100 na soso amezeeka. Soso akawakaribisha, akawapikia na kile kitu kakuwa sawa. Kijana wangu kumbe ako na amejigiza na kundi la waibaji ama wakora.